Na mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Shuhuda, kipindi ambacho kinazungumzia matendo makuu ya Mungu ambayo ametenda katika watumishi mbalimbali hapa kanisa la Mlima wa Moto. Na siku ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Victoria. Victoria ataenda kuelezea yale ambayo Mungu ametenda maishani mwake, na ungana nami mtangazaji wako naitwa Onesimo Mwakisukuru, niko na mtangazaji mwenzangu Norman Wilfred. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana mtazamaji wa Ebeneza TV.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea toka nimekuja hapa Mlima wa Moto. Kiukweli nashindwa nianzie wapi kuelezea kwa sababu ni mambo mengi ambayo Mungu amenionekania. Mimi nimekulia ndani ya wokovu, lakini sikuwa namjua Mungu aliye halisi, kwa sababu sasa hivi ninaishi maisha ambayo ni matakatifu. Na namshukuru Mungu amenionekania kwa viwango vya tofauti sana. Kwa hiyo toka nilivyokuja hapa kanisa la Mlima wa Moto na hivi leo kwa leo niona wakati nimekuja na mpaka sasa niko tofauti sana kiroho na hata kimuonekano na kimwili. Niseme tu kwamba kuna wakati nilipitia kipindi kigumu sana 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 sana. Na pia nilikuwa kwenye mahusiano ambayo hayakuwa sahihi hata mbele za Bwana, lakini pamoja na yote nilizidi kumwomba Mungu anisaidie, anivushe, aniweke kwenye nafasi ambayo anataka mimi niwepo. Namshukuru Mungu kwa sababu alinivusha kwenye yale mahusiano na nikatoka kwenye yale mahusiano. Yalikuwa ni kama kifungo kwenye maisha yangu ya wokovu. Lakini baada ya kuwa Mungu amenitoa kwenye yale mahusiano, nikaendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mimi napenda kusema tu kwa kuhusiana na mikesha. Mikesha imenisaidia sana kwa sababu kila mkesha wa Jumatatu nakuwepo, mikesha wa Injilisti nipo, mkesha wa mama na mabinti nipo, mkesha wa Ijumaa wa kanisa zima na kuwepo. Kwa hiyo mikesha imenijenga sana kiimani, kiroho na hata kihuduma pia. Leo ninajitambua, ninajua kwamba jema ni lipi na baya ni lipi. Nimekulia kwenye wokovu kwa sababu mamangu ni mtumishi wa Mungu na babangu pia alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nimekulia ndani ya wokovu, lakini unajua wokovu ni wa mtu binafsi. Wao walikuwa na nafasi yao kama wao, lakini mimi nilikuwa nimekulia ndani ya wokovu kutokana na wao. Kwa nilivyokuja hapa Mlima wa Moto nilikuwa ninaishi kama mtu mwenye dini, yani kwamba nimekulia ndani ya wokovu, ni mtu ambaye niko ndani ya dini. Lakini kumjua yule Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, kumjua kiuhalisia na kuishi maisha matakatifu, sikuwahi kuwa hivyo, kwa sababu kuna vitu nilikuwa nafanya lakini leo sifanyi kwa sababu Mungu amenitengeneza na ninamtukuza katika hilo. Kwa nimesema mikesha imenisaidia kwa sababu nimekuja hapa Mlima wa Moto, kuna maisha ambayo nilikuwa naishi, na kadri nilivyokuwa nazidi kuja, Mungu akazidi kunibadilisha mafundisho, kusoma neno, kusikiliza neno la Mungu, kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Hatimaye Mungu akanibadilisha, akaondoa ule utu wa zamani, akanipa utu mpya. Kwa katika hilo ninazidi kumtukuza Mungu kwa sababu hapa Mlima wa Moto ni madhabahu kuu jamani. Tusisikie tu Mlima wa Moto tukadhani kwamba ni Mlima wa Moto jina. Ila hii madhabahu kwa kweli imenibadilisha kwa viwango vya tofauti sana. Sana sana sana. Sisemi labda ni nini, lakini nataka niongee kwa ajili ya mabinti wenzangu na vijana wenzangu. Mimi ni kijana, sijaolewa, lakini kuna maisha ambayo Mungu amenifanya leo ninaishi kama mtakatifu na ninaweza kuyamudu kwa sababu Mungu yuko ndani yangu na nimemjua Mungu ni nani ndani yangu baada ya kuamua kuachana na mambo ya nyuma na utu ule wa zamani, na nikakubali Roho Mtakatifu akanivalisha utu mpya. Kwa ninaishi maisha mazuri, naishi maisha kumpendeza Mungu. Kwa wakati ule naanza kuokoka, kuna wakati nilisema kwamba nilikuwa napita, lakini Mungu alinivusha. Lakini pia tukirudi sasa katika wokovu, unajua wokovu si lele mama. Ndani ya wokovu kuna maisha tunaishi sasa. Hatumuishi yule Yesu wa historia ama hatumuishi yule Yesu ambaye tunamsikia Yesu anaponya. No, kuna maisha ndani ya wokovu. Kwa mimi baada ya kukubali kumuishi Yesu, kuna mahali ya Yesu alitaka anifikishe, aliponifikisha hivi leo. Kwa hiyo nilikubali kuishi maisha ambayo ni ya taabu kwa muda, kwa sababu ameshanivusha. Nilikubali kupitia mahali ambapo nilikuwa sina mahali pa kukaa, nilikuwa sina kazi, sina biashara, ni mtu ambaye ni sieleweki kiukweli. Lakini niko ndani ya wokovu, ni baada ya kumpokea Yesu. Lakini alifanya vile kwa sababu alitaka kunitengeneza, kunitoa kwenye zile, yani anituvushe kule kwenye maki anasema kwenye neno lake, msiyakumbuke mambo ya zamani, kwa sababu kule kuna anasa na kule kuna pesa tunapata na nini, lakini ziko nje ya wokovu. Kwa sasa alikuwa anataka anitoe, aniondoe kwenye mawazo yangu, fikra zangu, hisia zangu, kila kitu changu cha zamani aondoe, aweke vitu vipya. Na ndivyo sasa ninaviishi, na ninamshukuru Mungu anazidi kunisaidia na kunipigania. Ninaishi, ninajivunia maisha ya wokovu. Kijana mwenzangu, mimi napenda nikushauri tu unaitazama Ebenezer TV, nikushauri, kuna mahali unaweza ukapita ukaona ni kama dunia imenyamaza, Mungu amenyamaza. Mungu hajanyamaza. Kuna wakati unapitishwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa kubali upite ili Mungu ajitukuze kupitia wewe. Unapokosa mahali pa kuishi, unapokosa kazi, unapokosa chakula, Mungu anataka kujitwalia utukufu. Nimepitia hayo maisha, ninaongea kama kijana kwa sababu nataka mimi ni shuhuda tayari. Mimi ni shuhuda. Wapo watu ambao waliniona na mimi tayari ni shuhuda. Siongei labda kwa sababu nataka nafanya promo. No, naongea uhalisia wa Kristo ambao amenitengeneza leo ninaishi hivi. Kwa kuna mahali nilipita, yote ni kwa ajili ya kutengeneza na kujenga mwili wa Kristo ili Mungu wangu adhihirike ndani yangu. Kwa nilikubali kuaibika, nilikubali kupitia maisha magumu, hatimaye leo naonekana hivi nilivyo, na si tu hivi kwamba nitaishia hapa. Kuna mahali Bwana ananipeleka. Kwa vijana wenzangu, mabinti wenzangu, tusikate tamaa kwa sababu ya maisha fulani. Kwa mimi napenda tu kuwashauri,
Dada Victoria, umesema ulikuwa ndani ya wokovu na uliishi katika familia ambayo inamjua Mungu, lakini ndani ya hiyo familia wewe ulikuwa ukiendeleza kufanya mambo mengine ambayo yamkini yalikuwa yampendezi Mungu. Unaweza ukaelezeaje kwa habari ya mahusiano yako ambayo ulikuwa nayo?
kama nilivyokwisha kutangulia mwanzoni kusema kwamba wokovu ni wa mtu binafsi. Wazazi wangu wenyewe waliokoka kwa wakati wao na walikuwa wanaishi maisha matakatifu, na hata hivi leo ingawa babangu namshukuru Mungu ameshalala, lakini mamangu bado yupo na anaendelea kiimani. Kwa wokovu ulikuwa ni wa kwao, haukuwa wa kwangu. Mimi nilikuwa ninaishi katikati ya neema yao, ndani ya neema yao, ni kwa sababu mama ameokoka, baba ameokoka, na tumekuwa tukiwa ndani ya wokovu. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kama watoto wa watumishi. Lakini baada ya hapo Mungu alikuwa na sababu. Mimi nimekuja Dar es Salaam muda mrefu, lakini nilikuja nikiwa na plani zangu, nifanye maisha yangu, nifanye vitu vyangu. Lakini katika kuwaza na kusema kwamba nimekuja Dar es Salaam nitafanya maisha yangu, nitafanya vitu vyangu ambavyo nilikuwa navyo kwenye akili zangu. Lakini katika hapo hapo Mungu naye akasema okay, fanya. Kwa sababu Mungu unajua hakubadilishi kama mwanadamu anavyotaka ubadilike. Mwanadamu anataka ubadilike kwa haraka, lakini Mungu anakubadilisha polepole. Ninasema, umeniuliza kwa habari ya mahusiano. Nilikuwa ndani ya mahusiano for 5 years. Nilikuwa ndani ya mahusiano kwa sababu nilikuwa sijafunga ndoa, ila tulikuwa tuna plan hizo kwa sababu hakuwa mume sahihi. Ndio maana siko naye leo. Lakini angekuwa mume sahihi ningekuwa naye leo. Namshukuru Mungu tumepata mtoto, mtoto niko naye. Lakini nilizidi kumsisitiza Mungu na kumsihi Mungu anisaidie. Je, ni mtu sahihi? Kwa sababu mimi nampenda Yesu, ameshanitoa kwenye maisha fulani. Lakini mbona huyu bado huyu mwanaume mbona siachani naye? Kwa sababu tulikuwa bado tunapendana actually. Tumeishi muda mrefu, miaka 5, it's long time. Kwa hiyo ni katika kuendelea kuja kanisani na bado nakuwa naendelea kudate naye, nikawa namzidi Roho Mtakatifu, nazidi kumsihi Roho Mtakatifu anisaidie adhihirishe kwamba ndiye ama siye. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kwa hakika kijana mwenzangu, ukimtumia huyu Roho Mtakatifu, ukiachilia akacontrol maisha yako, atakufunulia vitu vingi na atakupeleka kwenye mahali sahihi ambapo yeye anataka wewe uwepo. Kwa Mungu nilipompatia nafasi kwa habari ya mahusiano ambayo nilikuwa nayo, nikidhani ni sahihi, kumbe si sahihi, kwa sababu ya kuangalia muda tulioishi nao na upendo tuliokuwa nao pamoja, tulikuwa tunapendana, tukaanza kutofautiana baada ya kuwa nimeokoka. Tulikuwa tunagombana sana. Hakuwa anataka mimi nije kanisani, basi alikuwa akitaka kama ni kanisani nije Jumapili, lakini hizi ibada za katikati au mikesha alikuwa hataki kabisa. Tukawa tumeendelea tunagombana.
Sasa nikasema maisha mpaka lini? Basi Mungu jidhihirishe, jifunue. Kama ni sahihi basi abaki kwangu, na kama si sahihi nitenganishe naye kwa amani. Sikuomba tutengane, ila niliomba tutenganishe, Mungu atutenganishe kwa amani, kwa sababu tayari tuna mtoto. Kwa nilivyomsihi Roho Mtakatifu haikuwa rahisi kwamba au haikuwa tu kwa ghafla, kama nilivyosema kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo nilikaa kama miezi kadhaa kwa Mungu, baadaye akaja akanitenganisha naye.